Usiku wa kuamkia leo Julai 7, 2024, mwanamuziki kutoka Tanzania Rayvanny Vanny Boy, raisi wa lebo ya Next Level Music, alitarajia kupiga show pale nchini Canada, na jiji ambalo anapiga show ni Toronto. Sasa kwa bahati mbaya Rayvanny hajafanikiwa kufanya hiyo show. Of course ilikuwa ni alfajiri, of course unapishana masaa mengi sana Canada, kwa hiyo ilikuwa ni alfajiri ile. Rayvanny kupitia Insta story yake alieleza kwamba kuna namna, kuna figisu fulani ambazo zinafanyika kimsingi ili kutoweza kumfanya yeye aweze kumaliza au kufanya show yake hiyo. Akaorodhesha kwamba kuna watu ambao wanakataza mashabiki wasiingie ndani ukumbini, sehemu ambayo yeye anapiga show, lakini pia wale ambao wako ndani walikuwa hawaruhusiwi kuja nje, yani kutoka nje. Wakishatoka nje tu basi hauruhusiwi tena kuingia ndani. So hata kama una ticket umelipia tayari na unaingia ndani au umeshaingia ndani, unatakiwa utoke nje mara moja, ulikuwa hauruhusiwi tena kuingia ndani. So Rayvanny akaongea mengi na akapromise kwamba atafika kwenye ukumbi huo na atapiga show, lakini kwa bahati mbaya zaidi Rayvanny pamoja na hayo yote kuahidi mashabiki zake kwamba atatokea, haijalishi itapatikana changamoto gani, lakini Rayvanny hakufika kwenye show hiyo, na amesema kwamba watu walichelewa kumfuata hotelini, lakini pia kuna sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake ambazo zilijitokeza katika show hiyo ya huko Canada, na kuahidi kwamba jamani, kwa wale ambao walikata tiketi tutafanya mchakato na management nzima ambayo imeweza kunileta huku, waandaaji wa show hiyo, ili mwisho wa siku tuje kufanya show nyingine tena, kulipa kile ambacho mlikuwa mmekitoa. Of course fedha hairudi, ila nitarudi tena kufanya show na hamtotoa kiingilio chochote. Karibu sana, mimi naitwa Ricky na hii hapa ni E-Trending ya Rick Media. Nipo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani, especially kuhusiana hili hapa la Rayvanny kutokea huko Canada, ambapo usiku wa jana alitarajia kupiga show. Nikukumbushe tu kwamba tunadhaminiwa na Hanson's Choice, lakini pia bila kuwasahau Goldberg. Hii ni bia nambari 1 hapa Tanzania, unapaswa kuipata, ipo kwenye liquor store zote Tanzania. Ukifika pale waambie tunige Goldberg, bia fulani ya kinyamwezi sana, haina hangover, haina nini, na of course ni bia ya kutoka hapa hapa nyumbani Tanzania. Hii hapa chuva hiki hapa. So unapofika kwenye liquor store, umefika sehemu na kula zako bata, hakikisha unakunywa hii. Ukiwa kama mwanafamilia wa Rick Media unakuwa umetusapoti sana sana. Lakini pia bila kuwasahau Magic Builders International, Mtash Motors ambao ni wauzaji wa magari, pia wanasababisha Rick Media tuweze kupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Nataka nikusomee kitu ambacho Rayvanny alikuwa amekiandika usiku wa jana kupitia Insta story yake, akielezea situation ambayo alikuwa ameipitia huko nchini Canada. Of course Rayvanny ameumia sana kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea, kwa sababu mashabiki zake walikuwa na hamu ya kumuona na haikufanikiwa show hiyo. Rayvanny alianza kuandika kwamba watu wa venue wamezuia watu kuingia kwenye show. Why? Ilikuwa ni swali la kwanza ambalo Rayvanny aliliuliza. Rayvanny hakuishia hapo, akapost tena kitu kingine, why? Slide iliyofuata akaandika, na walioingia wakitoka hawarudi. What a need? Kuna neno fulani. Alafu baadaye akapost video ambayo inaonyesha watu wakiwa nje ya ukumbi wakitaka kuingia kwenye show hiyo. Na slide iliyofuata akaandika, ifike muda wawe serious na sanaa ya East Africa, wanachukulia poa and I hate this. Umeelewa? Kwamba wanachukulia poa sana sanaa ya East Africa. Pengine angekuwa ni msanii kutoka Nigeria labda wangempa kipaumbele. Nadhani ndio hicho kitu ambacho Rayvanny anajaribu kukizungumza hapa. Rayvanny hakuishia hapo, akaandika tena, no matter what's gonna be, I'm coming for my people. Of course hapa ilikuwa ni kabla ya kwenda kwenye show, yani yupo zake hotelini amepokea taarifa hiyo kwamba bana, kuna watu wamezuiliwa kuingia ukumbini. Lakini pia slide iliyofuata sasa ndo akathibitisha kwamba ameshindwa kutumbuiza. Rayvanny akaandika, I feel so sorry and I feel very bad for my fans in Toronto. Nilijiandaa na nilijipanga kwa show, lakini yametokea mengi sana yaliyokwamisha show hii kufanyika. Pamoja na hayo, nimefuatwa late sana na nimefika kwenye venue tayari kukawa hakuna maelewano kabisa. Nawapenda sana, lakini kilichotokea leo ilikuwa nje ya uwezo wangu. So Rayvanny alifika kwenye venue kabisa. Rayvanny anaendelea kuandika kwamba nimesafiri masaa mengi kuja kuwapa burudani, lakini haikuwa bahati yangu leo kujumuika na nyie. Najua mmechukizwa sana, ila mimi ni kijana wenu and I'm so sorry for what happened.
Tutakaa na waandaaji na tutatangaza tarehe nyingine, na wote waliolipia tiketi zao wataingia free kabisa. Again, I'm so sorry my people in Canada. Alafu baadaye akaja kuandika tena ujumbe kwa Kiingereza in case kwa watu ambao hawafahamu Kiswahili. Ndio hivyo Rayvanny akawa ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story. Of course hii slide ya mwisho alikuwa ameiandika hata kwenye page yake kabisa pale juu ameiweka hiyo page, hiyo post kuhusiana na yeye kuwaomba radhi mashabiki zake ambao walijitokeza pale Canada kwa ajili ya kushuhudia performance yake usiku wa kuamkia leo Julai 7, 2024. Of course matatizo kama haya huwa yanatokea. Kuna wasanii wengi sana wamesha cancel show zao kutokana na changamoto za hapa na pale. Kina Burna Boy imeshatokea, imeshamtokea hapa. Kizz Daniel alikuja Tanzania naye alimtokea, japokuwa kwa upande wa Kizz Daniel yenyewe shida inasemekana kwamba ilikuwa kwake, lakini yeye kama msanii pia naamini alikuwa na kitu ambacho alikuwa anakidai au anakihitaji kifanyike ili mwisho siku aweze kuperform, lakini hakikufanikiwa, hivyo ilimfanya yeye kutotumbuiza katika show hiyo. So hiyo ni taarifa ya Rayvanny. Unadhani ni nini ambacho kifanyike katika situation kama hii? Mtu ameshasafiri kutoka Tanzania, amefika mpaka Canada. Sidhani kama msanii anaweza kafika sehemu kama hiyo alafu akagoma kufanya show. Navyoamini mimi, kwa sababu kama ni watu kwa watu ambao Rayvanny amewashuti tu hapa nje, wangefaa kidogo kuitikia kuziba mapengo. Sio kwamba maybe, maana nimeona comment za watu kwamba oh, Rayvanny amefanya hivyo, ameona watu ni wachache na nini na nini na nini, maneno ni mengi. Of course wasanii kutoka Tanzania wanajua kabisa wakienda kupiga show nje kidogo kuna uhaba wa watu, tofauti na wasanii wa West Africa hapa, ambapo wao kimsingi watu kutoka mataifa yao wapo wengi sana nje ya nchi, au haswa pale Uingereza au Marekani au wapi, wamesambaa sana kama wa Nigeria. Kwa wanapokuwa wanaandaa show wanakuwa na uhakika na wateja wengi sana ambao watakuja katika show hizo. So sidhani kama Rayvanny kwa watu ambao wamewashuti hawa nje angeweza kusema kwamba maybe mimi siji kwenye show kwa sababu hakuna watu. Ni changamoto tu ambayo imetokea na tunaamini kabisa itasovika na wakati mwingine watu watapata nafasi ya kwenda kumtazama Rayvanny hapo Toronto. Mbosso pia naye yupo Canada, sijui itakuwaje kwa upande mwingine. Na PCK ndio kila kitu ambacho yeye ndio kila kitu ambaye anasimamia. PCK Entertainment amempeleka kule Rayvanny, ashampeleka mara ya kwanza, lakini pia this time around pia PCK amemleta Rayvanny, lakini imeshindikana kufanyika kile kitu ambacho alikuwa amepanga kukifanya. Bana. Kwa ndo hivyo, ukisema kwamba mwandaaji wa show alizingua kidogo inakuwa ni ngumu kwa sababu PCK ni Mtanzania, na ukiangalia alichokisema Rayvanny mara ya kwanza ni kwamba wenye ukumbi ndio ambao wanazuia watu. So inawezekana kwa kuna misunderstanding kati ya wenye ukumbi na mwandaaji pia. Siamini kama PCK Mtanzania anaweza kuita Mtanzania kutoka Tanzania mpaka akafika Toronto Canada, ukamlipia nauli, ukatoa advance, maana mtu aweze kusafiri vivi, ukatoa mpaka advance alafu msanii eti afike pale umfanyie figisu asipande. Ni ngumu sana hiyo kutokea. So we wish all the best kwa wasanii wetu wanapotoka hapa kwenda nje ya nchi. Diamondplatnumz yuko zake Dubai, anapiga zake show. Harmonize pia ametangaza tour yake, lakini pia Alikiba naye ametangaza tour yake. Tunaamini kabisa kwamba uwepo wao nje ya nchi kidogo unatuongezea mashabiki wapya wa muziki wa Bongo Fleva. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Bye bye.